أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Watukufu wa Islam, mahujaji watarajiwa na wasikilizaji wetu kwa ujumla, tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu yanayowaelekeza wale wenye azma insha Allah ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, na leo tutazungumzia somo letu la kisimamo cha Arafa, alwuqufu bi Arafa. Imekuja katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhajju Arafa, kuonesha umuhimu wa nguzo hii ya hija ya kisimamo cha Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama amesema, hija ni Arafa, alhajju Arafa. Maneno mawili tu yamekuja katika sigha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanazuoni wanaeleza maana yake. Kwanza inatokana na umuhimu wake mkubwa siku hii, lakini pia inatokana na kwamba nyingi katika nguzo za hija zinaweza kudirikiwa kwa kucheleweshwa kidogo, zikatekelezwa baada ya muda, lakini ibada ya Arafa haina namna ya kulipwa. Atakayewahi amewahi na atakayekosa amekosa. Kwa hiyo hija yote inatazamwa namna mtu alivyodiriki kisimamo chake kwa wakati uliopangwa wa siku ya Arafa, nayo ni mwezi 9 mfungo 3. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadhtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharami wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina alghafilin. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wazi kwamba watu watakapomaliza kuondoka katika Arafa, basi wamtaje Mwenyezi Mungu inda almash'ari alharami Muzdalifa, kuonesha kwamba mahujaji wanatakiwa watekeleze, lazima watekeleze nguzo hii ya kisimamo cha Arafa. Na tunasema kisimamo cha Arafa, na hata lugha ya Kiarabu inasema hivyo hivyo, alwuqufu bi Arafa. Lakini neno alwuqufu ni kisimamo vile vile, lakini ibra sio lafdhi ya kusimama. Almatlubu, linalotakiwa ni mahujaji an yatawajadu fi Arafa, kwamba wawepo katika maeneo ya Arafa. Ni sawasawa ikiwa mtu amesimama baadhi ya wakati au amekaa au amelala. Muhimu kinachotakiwa muda ule wa siku ya mwezi 9 mfungo 3 baada zawal, yeye anatakiwa aweko pale katika eneo la Arafa, abakie mahala hapo bila kuondoka mpaka ifike ghurubi shams, mpaka wakati wa ghurubi shamsi. Huu ndio wakati wa asli wa wenye kudiriki kwa wakati wake, watasimama kisimamo hicho. Na wale wenye dharura, basi wanazuoni kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ruksa zilizotoka kwa mujibu wa dharura zao, wanaweza kama ameshindwa kabisa kwa dharura yake kusimama wakati wa mchana, basi wakati wa wukufu utaendelea mpaka alfajiri yaumun nahari. Lakini wale watakaowahi kusimama wakati wa dhuhuri, basi muda wao utaendelea kukaa mahala hapo baada ya dhuhuri mpaka ifike ghurubi shamsi. Na ikishahakikishwa sasa kwamba ghurubi shamsi imetimia, na ndipo hapo sasa mahujaji wataweza kuondoka Arafa, kwamba muda wao wa kisimamo umekamilika hapo. Na Arafa ni mahala patukufu. Kuna hadithi nyingi zimepokewa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha utukufu wa siku hii ya Arafa na fadhila nyingi wanazozipata wale watakaosimama kisimamo hichi, na kwa ukubwa wa matukio haya yaliyosimuliwa katika hadithi hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ndiyo inatafsirika hasa kwamba alhajju Arafa, alhajju Arafa. Ukiwahi Arafa manake umewahi hija, na ukisimama Arafa manake umenufaika kikamilifu na fadhila zinazopatikana ndani ya ibada hii ya kisimamo cha Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu ibadahu minan nar min yaumi Arafa. Hakuna siku yoyote ile, hakuna siku yoyote katika mzunguko mzima wa mwaka inayopita kwa binadamu wakapata msamaha kwa wingi kwa wakati mmoja zaidi inavyotokezea kuliko siku ya Arafa. Siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatabaha bil malaika, Mwenyezi Mungu hujigamba siku hii mbele ya malaika, hukurubia wa annahu la yadunu, kwamba Mwenyezi Mungu huwaonesha malaika, huwaeleza malaika, je, mnawaona ibadi? Hal tarawna ibadi, mnawaona waja wangu wametoka mahala mbali, wametoka katika mambo yao, maisha yao, harakati zao, wamekuja hapa kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha yatlubun min Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wote waliokuwa hapa wanataka nini? Wanataka msamaha wa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wanataka janna, wanataka walindwe na jahannam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatamka kuwapatia, qad ghafartu lahum, qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe. Sasa kusamehewa makosa ni sababu ya kuingia katika janna. Kwa hiyo fursa hiyo wanaipata mahujaji, na hata mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kutekeleza ibada ya hija, hivyo hivyo aliteremka malaika Jibril kumbashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu walioko pale kwamba inna Allah qad ghafara lakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilal, niitie watu. Bilali akapiga usiahi wa watu kuhudhuria, wakahudhuria. Akawapa Mtume sallallahu alaihi wasallam taarifa hiyo kwamba inna Allah qad ghafara li ahli Arafatin, Mwenyezi Mungu amekusameheni makosa yenu nyote mliosimama mahala hapa pa Arafa. Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akauliza, alana ya Rasulallah au liman ata ba'dana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lana waliman ata ba'dana ila yaumi saa. Hii fursa tumepata sisi na wataipata kila watakaokuja hapa, kila watakaokuja siku ya Arafa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, wakasimama mahala hapa kumwomba Mwenyezi Mungu min zawali ashamsi ila ghurubi shams, kutoka adhuhuri mpaka magharibi. Hapo zinakwenda dhikrillah, zinakwenda tasbih, zinakwenda dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wakiwa na mavazi ya namna moja, mkusanyiko wao mkubwa mahala pamoja, wote wako katika kumtaja Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, wanalia kwa makosa walioyafanya, wanamuomba Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao, na iwe sababu ya kuhudhuria kwao hapo ni kupata janna. Basi Mwenyezi Mungu anawasamehe makosa yao. Inni qad ghafartu lahum, anawaambia malaika subhanahu wa ta'ala, anawaambia malaika inni qad ghafartu lahum, kwa hakika nimewasamehe waja wangu hawa, nimewaona namna walikotoka, min fajjin amiq, wamekuja hapa kwa ajili ya kutafuta janna, kwa ajili ya kujikinga na jahannam. Kwa hiyo ni fursa adhim tutakayopata sote tutakaokwenda katika ibada hii ya hija, kuhudhuria mahala hapa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na utaratibu wa kiibada katika mahala hapa kwamba watu wanatakiwa wafike muda wa dhuhuri. Yawezekana kutokana na harakati za safari mtu akalazimika kwenda hapo mapema mno, na ndio utaratibu sasa hivi unavyokuwa, kwa sababu wanalazimika watu waanze kuondoka tokea alfajiri kubwa, na inaendelea hivyo hivyo, kwa sababu wanaoelekea huko takriban watu milioni na mamilioni 2-3, na usafiri wao ni pengine ni kutumia mabasi Ni njia mabasi tu na labda na treni sasa hivi zinafanya kazi hiyo. Kwa hiyo utaratibu wa kuwapeleka watu hautakuwa wote kwamba wanaingia wakati mmoja, watu wataanza kufika mapema. Kwa hiyo akifika mtu atumie fursa hiyo ya kupumzika, kujitayarisha na kuisubiri salati dhuhri. Hivyo hivyo alifika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kubaila salati dhuhri, fawaqafa inda namira, akasimama mahala kusubiri muda uingie, na halafu ulipoingia dhuhuri ndipo pakaadhiniwa na zikasaliwa sala zote mbili kwa wakati mmoja. Salatu dhuhri na salatu al-asri zinasaliwa siku ya Arafa kwa wakati mmoja kasran, na zote zinapunguzwa. Bila shaka taratibu zitakuwa zinaongozwa na waalimu watakaokuwepo katika makundi mbalimbali, kwamba muda ukifika watu wataadhini kwa ajili ya salatu dhuhri, halafu patakimiwa, itasaliwa jamaa salatu dhuhri rak'ataini kasran, na baada ya kumaliza rakaa mbili hizo za salati dhuhri patakimiwa tena na kusaliwa salatu al-asri qasran, vile vile itasaliwa rakaa mbili, na hizi sala zote mbili zina rakaa nne. Sisi tutasali rakaa mbili ya dhuhuri ndani ya wakati wake, kisha tutasali rakaa mbili za alasri ndani ya wakati wa sala ya dhuhuri. Hapa haji huyu atakuwa amemaliza jukumu la kusali. Muda wake wa kukaa Arafa sasa utabakia ni muda wa matumizi ya dhikri llahi subhanahu wa ta'ala, na tasbihuhu na tahliluhu wa qiraati alquran wa salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam wal ad'iya. Basi mambo atakayomshughulisha sasa ni dhikri llah. Mwenye Qur'ani anasoma, mwenye kuleta adhkari anasoma. Na ameulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni zipi bora katika adhkar, akasema khairul kalami ma qultuhu wa qala an-nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hizi ndio bora kabisa maneno ya kusema mahala hapa. Sasa ukiweza hizo kuzisema kama 100, kama 500, kama 1000, pamoja na kusoma Qur'ani, pamoja na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na dua. Ni mahala pazuri pa kuomba dua yaumu Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu dua dua Arafa, dua iliyo bora kabisa ni ile inayoombwa katika viwanja vya Arafa siku ya Arafa. Kwa hiyo mahujaji watashughulika na kumsabihi Mwenyezi Mungu, kudhikri Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani na kusoma dua muda wote watakaokuweko hapa mpaka itapofika ghurubi shamsi, ndio itakuwa sasa muda wa kuondoka kwa utaratibu utakaopangwa. Na hawatasali mahujaji hapa salatul maghrib, kwa sababu utaratibu wa kusali salatul maghrib na salatul isha unafanyika katika viwanja vya Muzdalifa. Ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi ametuamrisha khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Mtume amesema tazameni, chukueni kutokana na ninavyofanya mimi utaratibu wa ibada zenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko Arafa mpaka imeingia salatul maghrib, lakini hakusali. Akaamrisha watu, haya sasa tutokeni twendeni Muzdalifa. Alipofika Muzdalifa ndiyo akaisali salatul maghrib wa salatul isha jamaa taakhiran, magharibi amechelewesha, akaisali pamoja na isha. Muda wote mtu atakapofika atafanya utaratibu wa kupata udhu na kuweza kuandaa mahala watakaposali salatul maghribi rakaa tatu kamili, na watapunguza salatul isha rakaataini, na atakuwa amekamilisha mtu ibada zake za siku hii ya mwezi 9. Na sasa tutazungumzia baadaye katika somo letu linalokuja matendo ya Muzdalifa pamoja na matendo atakayofanya mwenye kuhiji siku ya mwezi 10 yaumi nahri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim wala hawla wala quwwata illa billah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim.